Sehemu ya vituko vya mashabiki wa mpira wa miguu katika fainali ya Bashungwa Karagwe Cup ambayo imefanyika katika jimbo la Karagwe lililopo mkoani Kagera. Hapa tumempata mdhamini wa mashindano hayo ambaye ni mbunge wa jimbo la Karagwe na waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Innocent Bashungwa. Anaeleza kwa kirefu juu ya mashindano hayo.
Timu kapteni na Filipo Zamba anaelekezana jambo.
Ligi hii ambayo tunahitimisha leo mwaka huu 2022 kwenye Bashungwa Karagwe Cup ni ligi ya 4.
Mwamuzi Jonas Aucho anamuonya Vitus Paul, anamuonyesha kwamba muda ni mali, ukisubana nao utaumia.
Na sasa hivi tutakuwa tunafanya kila mwaka, lakini moja ya matunda ambayo tumeyapata kutokana na ligi 4 ambazo tumeziandaa ya Bashungwa Karagwe Cup, wapo vijana ambao wamepata fursa ya kwenda kuchezea timu kubwa, na umesikia wakisema na baadaye wataelezea kwa undani.
Mpira wocheza mpira tu KRA Rogo FM sauti ya wananchi. Rozima yuko hapa, umeona pia Johnson Teofil Majala mshambuliaji asiyokabwa ambaye pia alikuwa kwenye kamati ya Bashungwa Karagwe Cup naye yuko hapa. Umeona pia rafiki yangu mtunza fedha Big Grace Innocent naye yuko hapa. Rafiki yangu Ramadhani Kasimu Wazee Bisokero pia yuko hapa, sio haba.
Kwa hiyo ni moja ya matunda ya ligi hii ni vijana kuonwa.
Mambo safi kabisa. Control maridadi ule. Cheza maridadi. Nafasi nzuri control.
Lakini ukiangalia kwa mfano ligi ya mwaka huu tumepata wadau wakubwa wa michezo wamefika.
Achiwe mwenzangu Mbaraka Omari akifanya kitu roho inapenda kupitia Smart Media.
Kwa mfano Shafi Dauda ni mdau mkubwa wa michezo, anaangalia vipaji, tunawasiliana, na pia nimekuwa nikimwomba kupitia jukwaa lake tuendelee kuangalia vipaji ambavyo vinapatikana kupitia Bashungwa Karagwe Cup ili kuwapa fursa za kitaifa na ikiwezekana kimataifa wakifanya vizuri ngazi ya kitaifa.
Kutoka kule Filipo Zamba. Filipo Zamba. Cheza maridadi lakini kona kwanza nao kule John Emmanuel Aucho. John Emmanuel Aucho. Anakwenda kucheza John Emmanuel Aucho. John Emmanuel Aucho vizuri vizuri kabisa, lakini Ayubu anacheza lakini mpira unakuwa mwingi kule. Bora control.
Unamjua yule kijana Radi ambaye alicheza ligi ya mwaka jana, sasa hivi yuko kwenye junior timu ya Yanga kule Dar es Salaam.
Nafasi nzuri. Pita mpira kule juu juu dhidi ya Emmanuel Kodro. Kwa nafasi nzuri kule.
Alikuwa ni mfungaji bora kwenye ligi ya mwaka jana na rekodi yake haijawahi haijafikiwa mpaka ligi hii hawajafikia magoli ambayo aliyafunga.
Lakini wakati huo kuna wachezaji Ambundo tofauti na yule anayecheza katika timu ya Yanga naye ameibuliwa na mashindano haya. Kwa sasa amepelekwa mchezo mmoja safi kabisa kwa Masatu Mangala.
Lakini vile vile ligi hii inanipa fursa ya kupata mrejesho kutoka kwa wananchi.
Bara control mali ile vyema sasa.
Kwa mfano ligi zote tulikuwa tunacheza kwenye uwanja ambao hauko rasmi, kwa maana hauna viwango vya TFF, na baada ya wananchi kuomba sana kwamba tunahitaji uwanja wa wilaya, unaona tumeanza ujenzi wa uwanja wa wilaya ambao wana Karagwe imewapendeza, wanauita Bashungwa Stadium.
Filipo Zamba, Filipo Zamba, Filipo Zamba. Anaangalia sasa chezo wapi hapa, katika nafasi kumtafuta kwa Edison. Cheza maridadi kule kwa upande wa timu ya Yanga. Ni mpira unatengenezwa vizuri kabisa, lakini anawahi kule Ashrafu Shams. Kwa kucheza ni kona msikilizaji. Nini? Mzee anasema kazi iendelee.
Kwa hiyo unaweza ukaja Karagwe ukatafuta stadium, ni malengo kwamba tunalenga kufika huko, lakini tumeanza.
Bado mama. Walikuwa mwamuzi mwenyewe kwa upande wa timu hii.
Kuna usemi wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Kwa anacheza vizuri kabisa kwa upande wa timu mpira unaanza vizuri kabisa, lakini control mali ile.
Kwa pamoja ya kwamba wana Karagwe wameona walipe uwanja huu heshima ya Bashungwa Stadium, lakini hayo ndiyo malengo, tunataka kujenga stadium.
Nafasi inatengenezwa. Piga mpira mrefu kule juu juu, lakini unakuwa ni mwingi msikilizaji.
Kwa tumeanza ujenzi na nitatumia marafiki, wadau ili kuhakikisha tunaenda haraka kwenye ujenzi huu.
Anakwenda kuanza nao sasa. Upande wa timu hii.
Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Mpango unazidi kutengenezwa. Asante sana MC Dola.
Yote haya ninayafanya ni kwa sababu ameniona, amenifanya kuwa mmoja wa wasaidizi wake kwenye baraza la mawaziri, na hiyo inanipa fursa kupata marafiki, kupata waheshimiwa mawaziri wenzangu, waheshimiwa wabunge wenzangu kunichangia ili niweze kutimiza yale ambayo niliwaahidi wana Karagwe.
Mzee wa kazi huyu. Mzee wa kazi. MC Dola, Dola Uwezo. Cheza maridadi kule. Mpango anatengeneza maridadi kule. Kontra. Wanacheza vizuri kule, lakini anacheza katika kule, anacheza katika kule. Justin Mvuvu alionyesha katika tari.
Na mimi niwaahidi
Mkwaju wa penalty. Unafungwa mkwaju wa penalty.
tutaendelea kujituma, kuwa mbunifu ili yale yote ambayo tuliwaahidi kwenye ilani na yale ambayo nimeahidi binafsi tunayatekeleza.
Unafungwa mkwaju wa penalty msikilizaji. Ni mkwaju wa penalty kama hivyo. Mkwaju wa penalty kwa
Ukiachana hizi fursa ambazo umewapatia vijana, labda kuhakikisha kwamba wanapanua vipaji vyao, pengine zawadi zikoje kama kifuta jasho kwa wale ambao wanafanya vizuri?
Aha, ukiangalia historia ya ligi kila mwaka dau linaongezeka, lakini kiwango cha mwaka huu haijapata kutokea mpaka najiuliza nitakiweza kweli kwenye miaka inayokuja, kwa sababu zawadi hazirudi nyuma.
nini? Mwamuzi namna gani hiyo? Aha, alienda mchezaji namna hiyo, alienda mchezaji namna hiyo.
Kwa mfano mchezaji mshindi wa kwanza wa ligi anapata milioni 4, wa pili anapata milioni 2, wa tatu zimesema watakupa, lakini ni fedha nyingi.
Naam, anakuwa kucheza sasa.
Na ligi yenyewe ukiangalia toka inaanza mpaka mechi 90 karibu na 7, kata 23 ambazo zilianzia kwenye ngazi ya vijiji, vijiji vicheze vipate timu ya kata, timu ya kata tuipe jezi, tuipe mipira.
Wakati huo sasa tunasubiri mtanange uweze kupigwa namna hiyo. Kadi ya njano, wakati huo kadi ya njano. Mashabiki wa Kayanga wana pressure kweli kweli. Aha.
Kwa hiyo nitumie nafasi pia kuwashukuru waheshimiwa madiwani huko kwenye kata, na wenyewe wametoa mchango mkubwa sana.
Pressure kweli kweli ile. Yalikuwa ni madhambi, wakati yalikuwa ni madhambi.
Kwa hiyo ligi hii mpaka inakamilika, kwa kweli lazima ufunge mkanda, kwingine ukose ili haya yaweze kwenda.
Na mtandao Msidoro. Wakati tunakwenda kutazama mkwaju wa penalti, na kukumbusha tena kwa mara nyingine kwamba CRDB Benki wako hapa leo na wanazidi kukumbusha kufungua akaunti ni bure, ili mradi tu uwe na leseni.
Lakini tutaendelea kujinyima ili Tuendelee kuandaa jukwaa hili la ligi uweze kuibua vipaji, na katika kuibua vipaji pia, baada ya kujenga uwanja wa wilaya, ninataka kila tarafa iwe na kiwanja kinakuwa hakina ukuta, lakini kina vipimo na kiko level, kina nguzo za kisasa, vipimo vyote, ili kwenye mashindano huko kwenye tarafa vijana waanze kuchezea viwanja ambavyo ni standard.
Kama una leseni basi uwe na kitambulisho cha NIDA. Kama una kitambulisho cha NIDA basi ile namba tu ya kitambulisho chako cha NIDA itakufaa kufungua akaunti mpya ya CRDB. Lakini kama wewe ni mtumishi uko hapa tayari, CRDB wanaendelea kutoa mkopo kwa riba 13% tu peke yake, kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa benki yoyote hapa Tanzania. Na kama wewe ni mvuvi
Kwa hiyo hayo ndiyo malengo ya baadaye.
Kwa kumalizia, unatamani wilaya ya Karagwe au jimbo la Karagwe kwa ujumla waone katika level zipi kwa upande wa mpira?
ama mfugaji na mkulima, tayari CRDB Bank wanakuambia kachukue mkopo na kwa hapa.
Ndoto yangu ni Karagwe kutambulika kama ni sehemu ambapo ukiwa scout wa kutafuta wachezaji, moja ya wilaya ya kwenda ni Karagwe.
Unahitaji mkopo CRDB Bank, basi kachukue mkopo kuanzia sasa, tawi lolote lipo jirani na wewe, na 13% tu za riba ndio zinazokufaa. CRDB Bank uliko tupo, na leo hapo Majid mwenyewe Sekela MD yuko hapa.
Lakini hivyo hivyo tunashirikiana na wabunge wa mkoa wa Kagera. Zipo ligi ambazo wabunge wanaendesha.
Lakini SPL wanakukumbusha alikuwa ni kashikashi kweli kweli.
Kwa hiyo pamoja na malengo ya kwamba Karagwe tunataka iwe ndiyo kitovu, yani mtu akiwa anatafuta kuscout wachezaji anasema ngoja niende kwenye ligi ya Bashungwa Karagwe Cup au niende kwenye
Anakwenda kucheza sasa. Ni mkwaju wa penalty mwamuzi Teresia Rukia alikwisha fariki mwamuzi Teresia Rukia. Kumbuka pale tuliposema mkwaju wa penalty tulivamiwa hapa kama nyuki. Tangazaji tuna changamoto.
sekondari ambazo ziko Karagwe. Basi malengo haya haya tutayapanua ili yawe ni malengo ya mkoa wetu wa Kagera, kwamba ni mkoa ambao
Anakwenda kucheza mkwaju wa penalty msikilizaji. Anakwenda kucheza mkwaju wa penalty.
tunaandaa na kulea vipaji.
Mkwaju wa penalty kuelekeza katika lango la timu ya Kayanga.
Lakini vile vile kama waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI tunayo UMITASHUMITA, UMISETA, na tunaendelea kushirikiana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kulinki
Ngoja tuone. Anakwenda kucheza mkwaju wa penalty. Yuko vizuri Justin Mvuvu. Langoni kwa Justin Mvuvu. Tuone mkwaju wa penalty wanaandika bao la kumalizia mkwaju wa penalty.
na kuhakikisha michezo hii pia inakuwa ni moja ya fursa za kuandaa vipaji kwa watoto wetu.
Penalty msikilizaji. Azadi Uswadi anaushika mpira unakaa sawa msikilizaji.
Nakushukuru sana kwa muda wako, pia nikutakie tu mapambano mema katika hili swala la michezo.
Wakati wa dakika 60 msikilizaji, kujuza hilo.
Asante sana, nakushukuru sana mdogo wangu.
Kayanga moja.
Asante, asante.